Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii, lakini kushukuru wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona na kunipa nafasi ya kuchangia mpango wa maendeleo pamoja na bajeti ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii pia kukushukuru na kupongeza kwa kuendelea kuliwakilisha jimbo lako la Ilala vizuri, kwa sababu unakumbuka mpaka jana ndio suluhu imepatikana wafanyabiashara wa Kariakoo, na mchango wako ulikuwa mkubwa sana kuifanya serikali kuelewa tatizo lililokuwa linawakabili wafanyabiashara wa Kariakoo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakupongeza sana kwa jambo hili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, itakuwa mwizi wa fadhila kama sitatumia nafasi hii kumshukuru sana Daktari Tulia Ackson kwa kazi nzuri aliyofanya kuliwakilisha bunge hili, kuliongoza bunge hili na kuliwakilisha, pamoja na Spika wa Bunge la Afrika Mashariki, wa Bunge la Afrika Mashariki wakati wa msiba wa ndugu yetu Daktari Mlozi Sedoyeka ambaye ilitokea katika eneo katika mkoa wetu wa Manyara. Dr. Tulia Ackson aliongoza wabunge wengi sana kuja kutushika mkono. Lakini ukiacha hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, aliweza kuja mpaka na chifu wa kabila lao kutoka Mbeya na kutuletea rambirambi ya kumshika mkono mume wa marehemu Mheshimiwa Profesa Eliamani Sedoyeka. Kitendo hiki kwa kweli, Mheshimiwa Naibu Spika, kilitufariji wana Manyara, na napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wabunge wa mkoa wa Manyara kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nataka tu niwaombe wananchi wa Mbeya waendelee kumsaidia sana kumuunga mkono Mheshimiwa Spika ambaye ni lulu ya bunge ya nchi yetu kwa nafasi yake kama spika, lakini ni zawadi pia waliotoa kwa dunia kama rais wa mabunge ya dunia. Hakika Mbeya imetutendea haki. Mheshimiwa Naibu Spika, leo nataka nijielekeze kuchangia baadhi ya mambo madogo sana machache ya jimbo langu, na haya yanatokana na masuala ya uharibifu wa miundombinu. Lakini kabla sijafanya hivyo, nataka nichukue nafasi kuwapongeza madaktari Profesa Kitila Mkumbo na Daktari Mwigulu pamoja na manaibu wao mawaziri wawili pamoja na watendaji wa wizara hizo kwa kazi nzuri waliofanya. Mheshimiwa, ya kutuandalia taarifa hii ambayo ni nzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tumeathirika kutokana na janga la El Nino, la miundombinu ya barabara zetu zimeathirika, lakini niseme bayana kabisa kwamba jimbo letu la Simanjiro limeathirika kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunazo kata nyingi ambazo kwa sasa barabara hazipitiki. Pamoja na jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan Daktari kutuwezesha kujenga tuta la msitu wa Tembo, lakini miundombinu katika kata ya msitu wa Tembo, kata ya Ngorika, kata ya Loiborsoit na kata ya Ruvuremiti pamoja na daraja la Gunge, ukanda wote huo umeathirika kwa kiwango kikubwa. Lakini wenzetu wa bonde la maji linalohudumia maeneo ya kata ya Shambarai, kata ya Endiamtu, kata ya Mererani na kata ya Naisinyai, ni vizuri wakasaidiana na serikali pamoja na TAMISEMI na wizara zinazohusika na wadau wanaohusika kuhakikisha kwamba maji yanarudi kwenye mkondo wake, kwa sababu maji yameweza kuacha mkondo na kuleta athari kubwa kwa mazao ya wakulima, lakini pia athari kubwa ya kuharibu miundombinu katika ukanda huo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ilani ya uchaguzi tunazo barabara kubwa tatu ambazo ilani ya uchaguzi ilitoa ahadi kwamba ingeweza kutekeleza. Na ni barabara inayotoka Arusha kupitia Losnei, kupitia Komolo, Terat na Berera na Malulu Orkesmet kuelekea Ndido kwenda Kiteto kuja Kongwa. Ni barabara ndefu ambayo ilipangiwa fedha kupitia EPC Plus Finance. Ni rai yangu kwa waziri wa fedha na wahusika wote wahakikishe kwamba fedha hizo zinaweza kupatikana ili barabara ya EPC Plus Finance iweze kujengwa. Lakini ilani ya uchaguzi pia iliahidi kujenga barabara inayotoka Mererani kuja Lendanai kupita Langai kwenda Orkesmet, na barabara inayotoka Babati kupitia Galapo kuja kuingia Kimotorok, Loiborsiret kuja Narakauo, kupitia Narakauo kuja Sukuro na kuelekea makao makuu ya wilaya ya Simanjiro, lakini pia branch inayokwenda mpaka Kiteto. Ni imani yangu mpaka sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna barabara katika hizi ambazo imepata fedha ya kujengwa kwa barabara hizi. Rai yangu kwa Wizara ya Fedha na kwa Waziri Mkuu wa nchi yetu, ni vizuri barabara hizi zinapogawanywa na hasa barabara za lami, kila eneo likaweza kuonja kupata kilomita chache. Kama hii barabara EPC Plus Finance bado mnao urasimu mkubwa hamjakamilisha uwezo wa kuwezesha barabara hii kuanza. Ni ushauri wangu kwa serikali yangu sikivu ya CCM, anzeni basi barabara moja hata kwa kutupa kilomita 20 kwa mwaka, itaweza kutusaidia Kuhakikisha kwamba na wananchi wa jimbo la Simanjiro na majimbo ya wafugaji nao wanapata barabara nzuri ambazo wanazihitaji katika kusafirisha mazao yao. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii pia kuiomba serikali yangu sikivu ya CCM kuangalia swala zima la kuwezesha ujenzi wa mashule ya bweni katika maeneo ambayo jiografia inatuweka katika mazingira magumu zaidi. Shule zetu za kata tumejenga kwa nguvu za wananchi, lakini ni dhahiri kwamba umbali kutoka kijiji kimoja kwenda kingine ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo ninataka kuiomba serikali ione uwezekano wa kuwa na affirmative plan, affirmative action katika maeneo ambayo ni magumu, ili serikali iweze kutenga fedha za ujenzi wa mabweni, kwa sababu wananchi wamejenga hostel zile, lakini kuweza kuunga mkono jitihada za wananchi katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nichukue nafasi hii pia kuendelea kuikumbusha serikali yetu sikivu ya CCM. Leo sina haja ya kugusia masuala ya mapori, tulishazungumza na waziri, tuliomba serikali itoe kauli katika swala linalohusu mapori tengefu, na leo sina sababu ya kugusia hilo. Nataka nizungumzie swala ambalo Mheshimiwa Rais amelizungumzia juzi, la swala zima la kwamba malengo ya serikali yetu au misingi tunayoitaka katika nchi yetu ni kuongozwa katika misingi ya uhuru, haki, usawa na kuthamini misingi ya utu, alipokuwa anazungumza na baadhi ya wawakilishi aliowateua katika tume ile ya haki jinai. Ni rai yangu pia kwamba nitumie nafasi hii kumwomba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingilia kati swala la Ngorongoro. Tulishakubaliana kwamba wananchi wa Ngorongoro walio tayari kuhama waweze kuhama kwa hiari yao kama ambavyo serikali ilitoa kauli, na tunaunga mkono jitihada za wale wanaohama kwa hiari yao. Hili vizuri likaeleweka bayana. Lakini nataka niseme wazi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri serikali ikaondoa vikwazo vinavyokwaza maisha ya wananchi wa Ngorongoro. Pale ambapo unayo shule kama ya Ngorongoro Girls iliyopo katika kata ya Lailole ambayo ina miundombinu yake ya maji inahitaji pampu ya kupampu maji kutoka mtoni kuileta pale shuleni, na fedha zipo, ziko fedha pia za kujenga bweni katika shule hiyo ya Ngorongoro Girls, na mpaka leo Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hizo hazijaweza kutolewa. Baadhi ya shule zimebomoka vyoo, zimebomoka kuta za madarasa, hakuna fedha zinazopelekwa katika maeneo hayo. Ni dhahiri kwamba vitendo hivi vinakwenda kinyume na misingi tuliyojiwekea kama taifa, misingi ya haki, misingi ya utu na kuthamini kwa kweli heshima na utu wa watu wanaoishi katika maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni rai yangu kuishauri serikali ya CCM ikiongozwa na mtendaji anayeongoza kwa niaba ya Rais, Waziri Mkuu, wasaidie kuwezesha miundombinu hiyo ili kuondoa fedheha na aibu ya kuonekana kwamba serikali ya CCM inawekea vikwazo wananchi wake, vikwazo vya kimaisha kwa kushinikiza watu waweze kutoka Ngorongoro. Itaharibu zoezi zima la watu kuondoka kwa hiari. Ni vizuri watu waondoke kwa hiari, wasiwekewe vikwazo. Kama kuna vyoo vimebomoka vijengwe, kuna madarasa yaliyobomoka yajengwe, kuna pampu ya maji. Msilazimishe watoto wa kike wa Ngorongoro Girls waende kilomita nzima kwenda kuchota maji kwenye mto ambao wanyama nao pia wanakwenda pale na kuhatarisha maisha yao. Mheshimiwa Naibu Spika, muda umeisha.
Asante Mheshimiwa Sendeka.
Kama umeisha, naunga mkono bajeti na mpango wa maendeleo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Sasa namwita Mheshimiwa Suma, jiandae Mheshimiwa Shingongo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.